أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi. Ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu anatupenda sana na kwa mapenzi yake anatuongezea masiku ili tuzidi kufanya mazuri na tutubu kwa dhambi zetu. Kwa hivyo tuichukulie dunia ni mahala pa mapito, na tunajua hilo, maana kila siku tunapeleka wenzetu njia ya haki, wanakwenda tusema wamekufa, lakini kufa sio kupotea wala sio kutokomea. Kufa ni kuanza maisha mengine ambayo ya milele aliyotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maisha hayo yanataka matayarisho. Tulipokuja duniani, mimi na wewe tumezaliwa, hatukujitayarisha kitu. Labda wazee wetu waliposikia mama anajua na mimba, atajitayarisha kwa kununua nunua vitu amwekee vya mtoto. Lakini tulipofika hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tutafute ilmu na tujue kwa nini tuko hapa na nini tufanye, nini tusifanye, yote katueleza. Kitabu chake kitukufu leo ni karne 14 na tangu ilipoteremka Qur'an al-Karim, na yote mambo yamo ndani ya maisha yetu, nini tufanye, nini tusifanye. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, Uislamu ndio uliotupa utukufu. Bila Uislamu utukufu hamna. Maana kabla ya kuja Uislamu watu walikuwa wanafanya mengi mabaya, wanauana ovyo ovyo, dhulma zilizidi, ushirikina ndio usiseme, balaa nyingi zilikuwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mitume mingi sana kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwalingania waja wake, kuambia kuwa njia ya haki ni kumwabudu Allah peke yake, msimshirikishe, msifanye dhulma, msifanye hivi, yote haya mabaya, lakini wakawa hawasikii. Lakini tena alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ikashuka, basi kila aya zilizoshuka zilikuwa zinahimiza watu ni yapi mazuri, ni yapi mabaya, vipi mufanye, vipi msifanye. Na pia Qur'ani ikatueleza kuhusu umma zilizopita waliokataa kufanya zile amri za Allah, adhabu gani waliipata, mateso gani yaliwajia, na waliokubali nini ilikuwa na vipi ilikuwa. Ndio maana anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, basi hamtembei kwenye ardhi mkaona neema za Allah mkazishukuru mkazitumia vizuri, na pia mkaona wale walioharibikiwa na kwa nini waliharibikiwa. Mwenyezi Mungu hana dhulma, sifa hiyo sio yake, ni sifa ya binadamu. Sisi ndio tuna dhulma. Yama mtu aidhulumu nafsi yake kwa kukataa kusikiliza ya sawa, au adhulumu nafsi za wenzake kufikiria yeye ataendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpenzi, ni mwadilifu, ni mwenye rehma nyingi, mwenye funguo nyingi za kutufungulia, lakini nataka mimi na wewe tumfahamu Allah sawa na maneno yake vizuri. Kwa hivyo Uislamu ndio uliotupa utukufu sisi binadamu. Ni upi utukufu na ni nini utukufu? Utukufu ni heshima ya hali ya juu kabisa. Wewe ukisikia mtu anatukuzwa, yani ana mambo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeanza kutupa sisi na kutuonyesha vipi utukufu aliposema kwenye surati Isra aya ya 70, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu anatuambia, na tunaisoma sana hii aya, tunaipitia kila mara. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri warazaknahu minat tayyibat wafaddalnahu ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Yani amemkirimu huyu mwanadamu kwa kumpa mengi mazuri, mbali vyakula, mbali afya, mbali raha.
Huo ni utukufu. Anayekuenzi leo atakufanyia mambo mazuri, lakini hayafanani na ya Allah. Mara atachoka, atakuacha, aweza akakupokonya vile vizuri pia alivyokupa, lakini Allah la. Katukirimu, walakad karamna, tumekirimiwa. Huu ni utukufu wa hali ya juu. Hakusema ni wanyama, lakini bani Adam pia hakuwataja malaika, maanake malaika kazi zao ni nyingine. Lakini mimi na wewe tukajulikana tutaletwa fil ardhi kuishi, na kuna mitihani mingi sana. Isitoshe mitihani, kuna na adui yuko na sisi kila tunapoingia, tunapotoka. Ndipo alipotupa indhari ya kuwa inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwa. Lakini leo ukiangalia, illa man rahima rabbi, sheitani ndo amekuwa best friend. Sasa tukimshika sheitani, utukufu wetu kwa Allah tutausahau, kukirimiwa kwetu tutakusahau, tutafanya yale anayotutia wasiwasi sheitani. Basi je, na sisi tutajitukuza na kujikirimu kwa kuwa ni binadamu, au ni unyama tu tutafanya, tutaonyeshana? Maana mtu humwambia mwenzake nitakuonyesha unyama wangu, yaani yeye ni mnyama, hana rehma, hana mapenzi, hana hishma, hana chochote alichonacho, mpaka akajiita mimi nitakuonyesha unyama wangu. Binadamu ni wale wanaopendana, wanaosaidiana, wanaofikiriana. Msaada si kipesa, lakini msaada kwa maneno mazuri, msaada kwa mapenzi, msaada kwa mambo mengine ambayo hayajahusu pesa. Utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni pale alipowapa fursa ya kuwasamehe wanapokosea. Huu ni utukufu mkubwa na mapenzi makubwa ya Allah. Kwa tutakosa, anajua sisi binadamu dhaifu, utaanguka kwenye maasi, utaanguka kwenye dhambi, lakini akatupa fursa ya kuwa anayeanguka mimi niko ready kumpokea ikiwa atarudi kwangu. Pia akatuambia wakul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, yeye anasamehe dhambi zote na yeye ndio msamehevu. Hakutaja dhambi fulani na fulani na fulani, ukawe dhambi zile hukufanya ulifanya nyingine ukasema mimi si nitasamehewa. La, hakuhadid hapa dhambi fulani, lakini kuna mahala kwenye Qur'ani anasema mimi nitasamehe dhambi zote isipokuwa shirk. Mwenye kunishirikisha mimi simsamehe. Maana kaniwekea watu, mimi sihitaji watu. Kaniwekea miungu mengine, mimi sihitaji miungu mingine, haijanishinda kazi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni katika washirikina, wewe ndio katika wenye kuwadhulumu watu. Ukidhulumu nafsi yako utarudi kwa Allah, Allah yuko tayari atakupokea na atasamehe yote. Lakini ikiwa wewe ni mwenye kudhulumu binadamu wenzako, basi hapo wewe unaingia kwenye mushkila mkubwa. Na ukiwa wewe ni katika mshirikina, halafu mshirikina pia huwa anadhulumu watu, kwa hivyo una dhambi mbili kubwa umezishikilia. Utukufu wako uko wapi? Ukirimiwa kwako kuko wapi? Unakuwa wewe mbaya kuliko mnyama. Mnyama hamdhuru mtu. Unaweza kumpita hapo mbwa amekaa, kama hujamchokoza hakuumi, hakufanyii chochote ubaya, lakini binadamu wakawa wabaya kushinda hata wanyama. Japo sisi hatuwasamehe wenzetu, tumekuwa wabaya. Allah anakusamehe wewe na dhambi zako. Sasa kwa nini wewe unashikilia? Mimi simsamehe, mimi simsamehe dunia wala akhera. Humiliki dunia, humiliki akhera, na kwa nini humsamehe? Ukishikilia yale mazito unajiumiza ni wewe, yule mwenyewe amekaa amepumzika. Alikufanyia labda tasha sawa, alikufanyia nini, lakini wewe umeyashikilia tu. Kwa hivyo wewe ndio unaiumia, unapata maradhi, unapata dhiki, yote hayo ya nini? Na kuna mengi mazuri ya kuyatafuta. Basi wapi ubinadamu wako ikiwa wewe hutaki kusamehe wenzako, ikiwa wewe hutaki kujikirimu kama ulivyokirimiwa na Allah, ukaweka utukufu wako na utu wako. Utukufu wa mwanamke katika Uislamu ni mkubwa sana, katukuzwa sana mwanamke, kapewa utukufu mkubwa wa hali ya juu na heshima ya hali ya juu. Dini nyingine haziwaheshimu wanawake. Mabaniani wachoma wanawake kila siku, akioa mke wake akimkera anamtia moto. Wengine hata hawajali wanawake zao ni vipi.
Wengine ambao si dini ya Kiislamu wanatembea nje kwa haramu, na mwanamke yuko ndani ya nyumba ati alimuoa, lakini na huku anamfanyia mabaya. Lakini Muislamu akishakuoa anaogopa zina, ikiwa kweli anamjua Mwenyezi Mungu na anafahamu mambo yake. Lakini wako Waislamu pia wanazini, wanatesa wake zao. Basi hawa sio katika wale wanaotaka kukirimiwa na Allah. Aliwakirimu, lakini wakasahau ihsani hiyo, wakawa wao ndio wabaya, wanawatesa wake zao na watoto wao wanawake, kama ilivyokuwa zamani kabla ya Uislamu. Kabla ya Uislamu wanawake walikuwa wakizaliwa wanazikwa wazima wazima, kwa sababu aibu mtoto mwanamke. Lakini Uislamu ukaja ukamtukuza huyu mtoto wa kike, akawa hazikwi tena, wakawapa daraja kubwa sana. Lakini mpaka na sisi wenyewe tujiweke kwenye ile daraja, au itakuwa tuko chini kabisa. Akajalia huyu mwanamke ndio mwenye kubeba mimba, akamlea mtoto ndani ya tumbo lake na kumzaa kwa salama, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsaidia. Alafu kamlea kiumbe huyo kwa mapenzi, anamlea tokea siku amemzaa mpaka siku ataoa, ataolewa. Madhali mzazi yuko hai, anaitwa ni mlezi, bado anaitwa ni mzazi, bado anaitwa ni mama, ni baba. Kwa hivyo wanalea bado kwa kuwapa nasiha na kuwaelekeza kuliko kwa kusawa. Kwenye Uislamu ulezi hauishi mpaka mama baba waingie kaburini. Siku tukiingia makaburini leo, wazee wetu wameshamaliza ulezi, maana washakwenda mbele ya haki. Lakini mimi na wewe tuna watoto bado hatujamaliza ulezi mpaka siku tunaondoka. Ukimwona mtoto wako anafanya mabaya, unampa nasiha. Ukijua mambo mengine mazuri zaidi ya kumsaidia, unampa nasiha hizo. Kwa hivyo ulezi mwanamke haumalizi, japo baba atakuwa mashughul, ana makazi mengi, ana mambo mengi, lakini mama aliyepewa utukufu wa kumbeba yule mtoto, basi amepewa mpaka kazi ya kumlea mpaka yeye aondoke duniani. Kwa hivyo kujalia raha na starehe ya huyo mwanamume haiko kwengine ila kwa huyo mke wake. Mwanamume hawezi kustarehe na mamake wala ndugu yake wala akastarehe na mwanamke kiharamu, lakini akishakumuoa huyo mwanamke ndio starehe yake na utulivu wake. Lakini na sisi wanawake tujiulize, hal tuna utulivu? Hal tunayafanya mambo yetu vizuri? Au kwa kuwa wewe ni mwanamke umeshaolewa, basi unakuwa jeuri, unakuwa na kibri, unakuwa na dharau, unakosa daraja zako. Huyo mwanamume hapati utulivu kwengine, asikudanganye. Ndio maana wakapewa ruksa, kwa sababu ya ile shahawati nyingi walizonazo na hamu ya wanawake, waoe mpaka wanne. Lakini kila mwanamke na yeye ajenge nyumba yake kwa utulivu na mapenzi. Patakuja mambo mambo, watu watakosana, maana sisi binadamu lazima tutagongana gongana, lakini yaweko mambo ya kusameheana na kuombana msamaha. Kwa hivyo hapana mahala atapata raha huyo mwanamume, hata kama anamtesa mke wake, lakini muongo hawezi kwenda kustarehe na mamake wala na ndugu yake. Ni kwa huyu mke wake ndiye atapata utulivu. Ndivyo Allah aliposema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mukae pamoja mupate rehma zishuke na mapenzi yazidi. Lakini leo ila man rahima rabbi, sivyo wanavyodhani wengine kuwa mwanamume aweza kupata starehe zake kwa mwanamume mwenzake, haielekei. Au mwanamke akapata starehe zake za kimwili kwa mwanamke mwenzake, hayawi. Hayo ni kinyume ya maumbile aliyoumba Allah. Allah kaumba mke na mume ndio wanapeana starehe na kufurahi, lakini yale yaliyobaki ni dhambi kubwa sana na maradhi, maradhi makubwa. Basi leo vipi huyu mwanadamu akasahau utukufu huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akajifanya hayawani, akajifanya yeye hajali, akajifanya yeye mjuaji, mimi nitafanya ninavyotaka. We nani ufanye unavyotaka? Kwani umejiumba? Au unaweza kujiumba? Unaweza kujibadilisha? Hata mabadilisho wanaofanya watu leo duniani, mtu akajibadilisha umbo lake, hapendezi wala hakai vizuri, lakini anajidanganya. Wanaume kuwatesa wanawake, Huo sio utukufu. Vipi huyu mwanadamu akasahau utukufu huo wa Allah, akawa yeye ni mume mwenye kumtesa mke wake, watoto kudharau mama zao na baba zao, na hususan mama, wanawake kufanya maasi na kutembea uchi, kupenda haramu, kutolea watoto wao Kiislamu wakafuata mila za watu wengine, kuzipenda laana ambazo tunazijua wanawake, laana ni zipi? Tumeusahau utukufu. Badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakwenda kujibadilisha umbo na kubandika vitu ambavyo sio halali wala sio haramu, ni laana. Kwa hivyo vipi unakuwa wewe umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuumba? Kuna wengi wameumbwa ulivyo navyo wewe, wao hawana. Basi huwatizame, tizama duniani, tembea, ona. Kwani yule aliyezaliwa kipofu aliomba azaliwe kipofu? Lakini Allah mwenyewe ana hikma zake. Aliyezaliwa kiwete, kwani aliomba azaliwe kiwete? Lakini Allah hapa ana hikma zake, hatuwezi kuingilia. Lakini wewe mzima umeumbwa na kila kitu, umbo lako kamili, ahsan taqwim. Leo unakwenda kujibadili badili, unabandika bandika, unapunguza punguza, unafanya fanya, au unapenda maasia, unapenda laana, unapenda dhambi, unapenda kujionyesha, ati narusha roho. Iko siku maroho yataruka, mpenzi. Wapi utakimbia? Aina almafar, wapi utakimbia roho zikiruka? Mpaka za manabii. Kwa hivyo yote hii ni kukosa kufahamu dini yetu inavyotakikana. Tunaijua, tunaujua Uislamu, tunaswali, tunafunga, tunafanya mengi mazuri, ndugu wapenzi, lakini hatujaifahamu dini inatutuma nini. Tunasoma kwenye Qur'ani, lakini tunafanya yale tuliyoambiwa msifanye, ndio tunayafanya, na yale ulioambiwa ufanye unasema haya mazito bwana, haya sio leo, haya yalikuwa zamani wakati kuna majahilia. Wewe ukikataa, wewe ni katika majahilia. Kwa hivyo yote ni kukosa kufahamu dini yetu, japo tunajiita Waislamu, au kutimiza faridha zetu. Maana sio yule aliyokuwa hasali, hafungi, havai ndo anafanya hayo makosa. Utakuta wale wale wacha Mungu wanavyojiita kwa sababu ya mavazi na kuswali sana na kusoma sana na kusomesha dini, lakini wana visa ambavyo utukufu wao na heshima yao wanaiondoa wenyewe bila ya kujua. Wewe unamdanganya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Malaika wako ulionao wanaandika kila unachokifanya, kila unakokwenda. Basi hebu waogope hao malaika wawili ambao hawalali nyumbani, wewe ukatoka, wala huwezi kuwatia kabatini ukawafungia, maanake mimi naenda mahala haramu, sitaki mkaona. La, hao ni kama hiyo mikono yako miwili, labda uikate, na pia ukiikata malaika watakufuata. Kwa hivyo ni kama kiungo chako chochote cha mwili huwezi kukikata. Kwa hivyo malaika tunao, tukilala tunao, tukitoka tunao, tukaenda kwenye kheri tunao, tukaenda kwenye shari tunao. Basi hatuogopi, na wanarekodi kila kitu kinarekodiwa. Uislamu ulimtukuza sana huyu binadamu kwa kuondoa utumwa, kuondoa dharau, kuondoa majivuno, kuondoa kibri na mengi machafu tunayoyajua, tabia chafu zikaja kuondolewa na Uislamu. Kabla ya Uislamu watu walikuwa wakijifanyia dhulma hivi wazi wazi, wakijifanya wao ndio bora kuliko wenzi wao, majivuno kwa kuwa wana pesa, kwa kuwa wao matajiri. Hao hao Makureishi wa Maka waliokuwa matajiri na ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, si walikuwa wakiabudu masanamu, na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema dini ya haki wakamkataa, kwa sababu wao matajiri. Walifikiri watatumwa wao matajiri, kwani atumwa huyu ambaye hana pesa? Wakamdharau, wakamkataa, waliompiga wakampiga, waliomtesa wakamtesa. Kwa hivyo Uislamu ulikuja ukaondoa yote haya, ukaleta imani na mapenzi na masikilizano na msaada na heshima, kuheshimiana. Mkubwa anamheshimu mdogo na mdogo anamheshimu mkubwa. Uislamu haukubagua huyu mfalme huyu mtumwa. Ile ni daraja ya duniani, kuwa we ni mfalme, kuwa we ni bosi, kuwa we ni meneja, na walio chini yako ni wafanyikazi, lakini heshima iko. We mwenye nyumba lakini una mfanyikazi, nyote mko sawa kwa Allah. Wewe ni umepewa cheo ya kuwa wewe ni madamu au wewe ni bosi, lakini mfanyikazi na yeye kapewa heshima yake na cheo chake kuwa yeye ni mfanyikazi. Kwa hivyo kila mmoja awe anampenda na kumheshimu mwenzake na kujua huyu ni binadamu kama mimi. Cheo cha duniani hakihesabu chochote cha kesho akhera, wala hatuendi nacho cheo chetu. Kwa hivyo ulikuja Uislamu kuondoa yote haya mabaya. Ubora wa mtu ukawa ni kuwa mcha Mungu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukijitizama sisi sote hatuko sawa kirangi wala kimwili wala kilugha wala chochote. Ni binadamu kweli, tumeumbwa na hicho kitu kimoja, lakini tuna tofauti nyingi. Allah aliposema ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Nyinyi watu, alisema, hakusema ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha nnas, yani nyote nyote waliokuwa si Waislamu, waliokuwa mapagan, waliokuwa hawaabudu chochote, ni binadamu tu wako duniani. Anatuambia sote, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimewaumba wanawake na wanaume, marangi, malugha, masaizi, manini, lakini hakuna mbora kwenu ila yule atakayekumucha Mwenyezi Mungu, mwenye takwa, mwenye ucha Mungu wa kweli wa sawasawa. Sio cha Mungu wa kuvaa, sio cha Mungu wa kuswali na kuswalisha, sio cha Mungu wa kuhifadhi Qurani na kuisomesha, la. Ucha Mungu umekusanya mambo mengi, wacha tutafute topic ya ucha Mungu tuisome, tujue mcha Mungu ni nani. Kwa hivyo, yani sote ni bora kwa Allah na sote tuko sawa, hatizami sura zetu wala lugha zetu wala wapi twaishi wala vipi twaishi, yote hayo katupangia ni yeye. Qadar wal qadha, qadar ziliandikwa zamani, qadha zinatendeka tukishafika duniani. Tukifuata amri zake sote ndio tutakuwa bora, sio vyeo vya dunia wala lolote jengine, la, wala sio daraja zako. Daraja za duniani ni za karatasi. Ukifa certificate zako zote, mashahada yako utayaacha ndani ya kabati, hawezi kutumia mtu mwingine, na anayetumia anakuwa anaiba, anaghish, si halali kwake, maana si zake hizo darajat, lakini aseme atumie ndugu yake au mtoto wake au mpenzi wake, la, haiwezekani. Utakuwa unafanya hapo uongo, dhulma, unadanganya na ni dhambi. Utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu leo tumeusahau kwa kuipa umbele dunia. Dunia imetuhimu dunia sana, tunaitizama na tunaitaka, kila mmoja analilia, nataka, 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 lakini anataka vya dunia ambavyo anajua vinakwisha, lakini hajali binadamu. Kila mtu anautafuta utukufu wa dunia na umaarufu duniani. Mimi fulani, hunijui mimi, mimi hivi, mimi vile, akajifaharisha, akajitukuza, akajiweka. Mwenyezi Mungu anasema wala tuzaki anfusakum, msiziweke juu juu nafsi zenu kwenye mambo kama haya kujisifu. Allah mwenyewe ashawasifu, Allah mwenyewe ashawapa utukufu, Allah mwenyewe ashakuchagua akakuweka binadamu, sio hayawani, sio ng'ombe wala kuku wewe. Kwenye Uislamu utukufu upo tokea zamani. Ukubwa huu ni ubora kuliko ukiwa na Allah, kuliko ubora mwingine au ukubwa mwingine wa duniani. Ukubwa wa kujitukuza, maana wewe umetukuzwa. Umaarufu utajulikana unapoheshimu nafsi yako na ukawaheshimu na watu, na wewe utaheshimiwa, utakuwa maarufu kwa tabia njema, na tabia njema ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamwingii peponi kwa ajili ya ibadati zenu nyingi, kwa tabia njema. Tabia njema, maana ibadati twafanya, lakini hatujui Allah kasikubali wala la, tunamuomba tu atukubalie. Lakini tabia zako njema na mema unaoyafanya, unajua umefanya wema. Kwa hivyo umaarufu utakuja, heshima itakuja, mapenzi yatakuja, lakini kwanza ni mimi nijiheshimu nafsi yangu, niheshimu watu, niipende nafsi yangu, niwapende watu. Halafu umaarufu utakuja kwa kuwa kila mmoja atakuwa anakusema vizuri. Leo uko duniani, kesho ukiondoka, wakikukumbuka wanakuombea dua, maana ulifanya wema, wanaukumbuka. Kwenye Uislamu hatununui mema, hayauzwi dukani. Tungekuwa tukanunua tukajaza store tele magunia.
Lakini tunafanya wema, tunautafuta wema na kuufanya kwa nafsi zetu, lakini tunanunua ubaya, tunanunua dhambi, tunanunua moto, tunanunua dhulma, ati tunatafuta furaha, ati tunalipiza. Na kufanya ubaya na wewe unautafuta ubaya unamlipa, na Mwenyezi Mungu akwambia idfa billati hiya ahsan, unalipiza mabaya na Allah mwenye kulipa yuko. Unaununua moto kwa kufanya dhambi ambazo umekatazwa, pesa zako mwenyewe na afya yako mwenyewe na time yako mwenyewe, unajitayarisha kwenda mahala kunafanywa haramu, unakwenda kumshirikisha Allah. Si bure kumshirikisha Allah ili umharibie mtu maisha yake. Unatoa pesa yako, hatua zako zimehesabiwa na malaika ulizokwenda na kurudi. Unabeba jukumu la dhambi, jabali zito juu ya kichwa chako, lakini kwa sababu hulioni. Lakini kuna siku yatakurudia mambo ya Allah, yatakurudia vibaya, na bado kwa Mwenyezi Mungu unangojewa huko, maana Allah anachukua haki ya yule mja wake uliyemdhulumu. Kwa hivyo dunia ni shule, tunasema kila siku, ili tupate shahada ya kuingia peponi, shahada ya uchamungu wapenzi, na sio shahada karatasi certificate. Wewe una PhD, una masters, sijui una nini una nini, na kila siku watu waongeza darajat. Si vibaya, lakini darajati za akhera ziko wapi? Hizo karatasi utaziacha, hautakwenda nazo, hatozitia hata kwenye sanda yako, ati zisionekane, mtilieni kwenye sanda certificate zake. Enda kuzifanya nini huko? Huko hakuna tena kazi wala bazi, kuna mambo yake mengine fil barzakh, ndani ya kaburi. Kuna stori mpya huko, alafu kuna kufufuliwa, alafu tena stori nyingine inaendelea huko, msalsal. Tumezaliwa ni Waislamu, lakini Allah anataka tuwe waumini. Maana Muislamu si anaingia peponi, ni waumini wacha Mungu, muttaqin. Waumini wana sifa zao, wana mwendo wao, wanachunga utukufu wao aliowatukuza Allah subhanahu wa ta'ala aliowapa. Hawana sifa za uchafu wala ushirikina wala dhulma wala mavuno wala majivuno wala kibri wala uongo wala mengine mabaya tunawajua. Muumini wa kweli hana sifa hizo. Muumini wa kweli ana subra, ana shukrani saa yote kwa Allah. Wanachunga sana maisha yao kila dakika na kutubu haraka wanapokosea, maana tutakosa. Alkamalu huwa Allah, lakini mimi na wewe tutakosa kila saa, kila mara, kila siku, kila mwaka. Unapoona umefanya jambo la makosa, hakuna la kufanya ila ni kurudi kwa Allah ukaomba msamaha, na Allah yuko ready, yuko tayari kukusamehe, maana amesema nitawasamehe, rudini tu kwangu. Amejiita At-Tawwab, Al-Ghaffar, Al-Ghafur kwa sababu yangu mimi na wewe. Anajua tutarudi kwake na anatupenda kila tukikosa tukarudi. Usikae kumsema mtu fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa vile, fulani alikuwa vile, la jifanya shekhe. Si bado yeye ankumbuka kujifanya shekhe. Kuna wewe unaendelea na mabaya ya kusema watu, hujafanya aliyofanya yeye, lakini yeye kusema watu. Annamima walghiba ni dhambi kubwa sana, maana hiyo tabu kutubu. Ukiwa penda umbea umbea na usabasi kwa CNN, BBC, sijui nini, hiyo tabu kutubu. Lakini umefanya mabaya, unajua ni mabaya, utatubu haraka. Lakini mwenye kusema wenzake anaona adi nimesema, kwani nini? La, hakuna adi, ni dhambi kubwa sana. Lazima uende umwambie mimi nimekusema tena kwa vibaya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin ya rabb.